Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma kipenzi chetu na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanadamu hawajapatapo kuhusiana jambo lilokuwa bora kama jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nachukua fursa hii kuwahusia ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa. Mafanikio ya mwanadamu katika maisha yake ya duniani na kesho akhira yamejificha katika uchaji au kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanawachuoni wakaeleza taarifu ya neno taqwa Allah, wakasema hiya tuhallilu alhalala wa tuharrimu alharama. Ucha Mungu ni kuhalalisha yale yote aliyoyahalalisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuharamisha yale yote aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya taqwa Allah. Hiyo ndiyo inaitwa taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo bimashiatillah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tutaishi na anwani inayosema man huwa habbu nnas ila Allah, ni mtu gani ambaye anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Man huwa habbu nnasi ila Allah, ni nani anayependeza zaidi na anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Swali hili lawezekana majibu yakaja kwamba mtu anayefunga sana funga za sunna, nawezekana tukaona huyu anapendwa sana na Allah. Inawezekana tukamtazama mtu ambaye anaswali sana ibada ya swala tano, pengine tukadhani kwamba huyu ndiyo anapendwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pengine tukamtazama mtu ambaye amekwenda hija mara nyingi zaidi, pengine mara 10, mara 20, au amekwenda umra mara nyingi zaidi, tukamtazama kwamba huyu ndiyo anapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jawabu la, huyo sio anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni nani? Man huwa habbu, ni nani ambaye anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala? Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama itatuelekeza ni mtu gani anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kabla an tadkhula fil mawdu', kabla ya kuingia katika mada yetu, tutambue ya kwamba mwanadamu ni kiumbe ambaye aliyeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kimaumbile sio kiumbe ambaye anaweza kuishi peke yake. Ni kiumbe ambaye ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kuinteract na wanadamu wenzie. Hakuna mwanadamu anayeweza kuishi peke yake. Ikitokea mwanadamu ana tabia za kupenda kuishi peke yake, huyu atakuwa na silka za kinyama. Yani maana yake atakuwa na tabia ambazo sio za kibinadamu. Kwa vyovyote vile atakuwa na tabia za kinyama, kwa sababu maumbile ya mwanadamu yanakataa kwa mwanadamu kuishi peke yake au kupenda kuishi peke yake. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani akamuita mwanadamu kwa neno al-insan. Al-insan, ulama wa tafsir au ulama wa lugha wamefasiri katika maana kuu tatu. Maana ya kwanza al-insan, maana yake mwanadamu ni kiumbe ambaye amekithiri sana katika kusahau, ndiyo maana ya neno al-insan. Lakini katika maana ya pili neno al-insan, Mwenyezi Mungu amewaita wanadamu hivyo ndani ya Qur'an. Hata ukisoma katika suratu Dahri, Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mwenyezi Mungu hapa amemuita mwanadamu al-insan. Ulama wakafasiri wakasema Neno al-insan katika maana nyingine, ukiacha kuwa mwanadamu ni kiumbe wa kupenda kusahau au wa kusahau mara kwa mara, wakasema neno al-insan ni neno ambalo limetokana na neno al-uns, ni kalimatun mushtaqatun min al-uns, ni neno ambalo limevunjwa vunjwa, limetokana na neno au kalima linaloitwa al-uns. Uns maana yake ni kiumbe ambaye asiyeweza kuishi peke yake, ndiyo maana ya al-insan. Kwa hiyo ukichukua maana hii ya jumla ambayo ndiyo maana naikusudia kwamba mwanadamu ni kiumbe ambaye hajaumbwa kuishi peke yake, ni lazima mwanadamu awe na kanuni ya kuweza kutangamana na wanadamu wenzie. Lazima achanganyike na wanadamu wenzie. Ikiwa hatochanganyika na wanadamu wenzie, huyu mwanadamu anatoka katika sifa ya kuwa mwanadamu aliyekuwa amekamilika. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yeye akaelezea ni nani mtu ambaye anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume akasema, ahabbu nnas anfa'uhum linnas, mtu ambaye anayependeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ambaye anapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mtu ambaye atakayekuwa na manfaa na wanadamu wenzie, ni yule mtu ambaye atakayeweza kuleta manfaa kwa majirani zake, familia yake, marafiki zake, wafanyakazi wake, waumini wenzake. Mtume anasema huyu ndiyo mtu ambaye anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Mtume asiseme mtu ambaye anayeswali sana ndiyo anapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini Mtume akasema ahabbu nnas anfa'uhum linnas, mtu anayependwa zaidi ni yule ambaye mwenye kuwa na manfaa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema almu'min ma'lafun, Muislamu ni yule ambaye ni mwepesi kuzoeleka na Waislamu wenzie. Muislamu ni yule ambaye au mu'min ni yule ambaye ni mwepesi wa kuweza kuinteract na Waislamu wenzie, akachanganyika na Waislamu wenzie. Kisha Mtume akasema la khaira man la ya'lafu wala yu'lafu, na haiwezi kupatikana kheri kwa yule mtu ambaye hakubali kuchanganyika na wanadamu wenzie. Yani maana yake hazoei binadamu wenzie na wala yeye hazoeleki. Kisha Mtume akamalizia maneno yake akasema wa khairan nas anfa'uhum linnas. Katika hadithi hii pia Mtume akasema mbora wa watu ni yule ambaye anakubali kuzoea watu, lakini pia anakubali kuzoeleka na watu, na muumini wa kweli ni yule ambaye mwenye kuweza kuleta manufaa kwa watu. Mtu akiwa fakiri unaweza ukamuona kama vile hana manufaa, lakini kiuhalisia mtu hawezi kuwa tajiri pasipokuwa na hawa maskini. Pengine hawa fukara ndio wanaofanya kazi mpaka yeye akapata utajiri, na hawa matajiri tunaowaona nao wana manufaa katika ulimwengu. Lau si wao, pengine kuna baadhi ya majambo katika Uislamu yasingeenda. Kwa hiyo maana yake kila mwanadamu ana nafasi katika maisha ya mwanadamu mwenzie, isipokuwa tu swali la msingi ni namna gani kwa nafasi yako unaweza kuleta manufaa kwa mwanadamu mwenzio. Ikiwa ni fukara ukaleta manufaa kwa ule ufukara wako, ikiwa ni tajiri ukaleta manufaa kwa ule utajiri wako. Lakini mtu anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye anayeweza kuleta manufaa kwa wanadamu wenzie. Wako baadhi ya watu tunaishi katika mitaa, kuna baadhi ya watu ambao wao hawazoeleki na Waislamu wenzao. Kuna watu ambao tunaswali nao misikitini hawakubali kujenga mazoea na wale waumini wenzao wanaoswali nao msikitini, ima kwa mambo makuu matatu. Inawezekana mtu akajikompea yeye pengine hali yake ya kiuchumi akaona, ah, huyu lofa mimi siwezi kuzoeana naye. Wako baadhi ya watu hawataki kuzoeana na Waislamu wenzao kwa sababu yule ni lofa tu, hataki kuzoeana naye.
Na kuna mwingine kwa sababu yeye ana elimu sana, kwa hiyo yule mwingine hana elimu, anaona mimi siwezi kuzoeana na huyo hana elimu. Tena inafikia kiwango anaweza akamwambia we mjinga, siwezi kuzoeana na wewe kwa sababu mjinga. Hapana, inawezekana kuna mwingine hataki kuzoeana na Muislamu mwenzie kwa sababu ya kabila yake au kwa sababu ya rangi yake. Hapana, mtu anayependwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye anakubali kuzoeleka na watu na yeye akazoea watu, kisha akakubali kuleta manufaa kwa watu. Kuna baadhi ya watu wakiwa na vyeo hawakubali kuchanganyika na baadhi ya watu wengine. Mnaweza mkawa naye wakati hana cheo, lakini akikipata cheo kuna baadhi ya watu wanakata mawasiliano nao kabisa. Tena inawezekana akawa ni rafiki yako, lakini ukimpigia simu ile simu akawa hapokei. Kwa nini? Kwa sababu kuna cheo anakuwa amekipata. Sasa Mtume anaelekeza mtu anayependwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye anayeweza kuleta manufaa kwa watu. Ili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake akaelezea matendo yaliyokuwa bora. Ni matendo gani yaliyokuwa bora yanayoweza kumfanya mtu akapendwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni matendo gani bora? Ayul a'mal ahabbu ila Allah azza wa jalla. Ni matendo gani yaliyokuwa bora yanaweza yakamfanya mtu akapendwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bwana Mtume akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni idkhalu surur fi qalbi almu'min. Jambo la kwanza ni kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzio. Ikiwa itatokea Muislamu akaingiza furaha kwa Muislamu mwenzie, ili jambo litampelekea mtu huyu apendwe zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kulikoni kitu chochote. Inawezekana mtu akadhani nikiswali sana nitapendwa, pengine nikienda hija mara nyingi nitapendwa, lakini Mtume akasema jambo la kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzio ni jambo ambalo litakufanya wewe upendwe zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ipo hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume anasema man satara musliman, yeyote yule atakayemsitiri Muislamu yoyote, man satara musliman, imekuja kwa nakra, maana yake ukamstiri Muislamu yoyote, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala atamsitiri huyu mtu duniani na kesho akhera. Kwa hiyo ukamsitiri ndugu yako Muislamu, ukaingiza furaha kwenye maisha yake. Kuna baadhi ya watu wana connection, kuna watu wana makampuni, kuna watu wana mabiashara, lakini ajabu iliyopo ni kwamba inawezekana kuna mtu ana kampuni, ana biashara, pengine ni manager mahala fulani, na anaweza kumchukua Muislamu mwenzie akampa kazi pale, lakini atashindwa kumpa kazi Muislamu mwenzie, ataenda kumchukua mtu baki ambaye sio Muislamu akampa kazi. Hali ya kuwa kuna Muislamu mwenzie ana njaa, anatafuta kazi na hampi ile kazi. Wenzetu upande wa pili wana kanuni moja. Likija suala la kusaidiana, huwa hawatazami kwamba huyu ni nani au ni nani. Kwanza wanatazama huyu ni katika mimi. Waislamu kidogo hiyo ipo tofauti. Mtu anaweza akawa ni manager au HR mahala kwamba huyu ndio anaweza kumwajiri mtu, lakini ajabu ni kwamba akamwacha Muislamu mwenzie, tena ana qualification, ana vigezo vile vya kuweza kuajiriwa, akaenda kumchukua yule ambaye siye Muislamu. Sasa unakuwa bado hujamstiri yule Muislamu mwenzio. Mtume anasema man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, yule ambaye atakayemsitiri ndugu yake Muislamu, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala atamsitiri duniani na kesho akhira. Na kila mmoja aliyekuwepo hapa anatamani kuipata stara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja aliyekuwepo hapa anaitamani kuipata stara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu siku ya Kiyama hakuna mwanadamu atakachokuwa anakitamani isipokuwa ni ile stara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama inayosema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu Watu wa aina saba watakuwa katika stara, katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume amewataja watu wa aina saba ambao watapata stara ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao watakaa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika watu hao wa aina saba Mtume alowataja akasema, rajulun, ni yule mtu ambaye tasaddaqa bisadaqatin, ni yule ambaye atakayetoa sadaka yake yoyote, fa akhfaha hatta la ta'lama, akatoa ile sadaka yake mpaka ikawa haijulikani. Shimaluhu, yani kushotoni kwake, mtu katoa kulia, kushoto kwake ikawa haijulikani kama akatoa sadaka. Wama tunfiqu yaminuhu, na kile alichokitoa kuliani kwake kushotoni kwake ikawa haijulikani. Mtu huyu Mtume anasema atakuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sikwambii kutoa sadaka, bali kumfanya Muislamu mwenzio akapata ajira mahala. Utapata kivuli cha aina gani? Sio kumpa sadaka, bali ukamchukua ukawa na manufaa kwa upande wake, ukaenda ukamsaidia kupata ajira mahala. Ndio maana Mtume akasema, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, mtu huyo atasiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala duniani na kesho akhira. Lakini mtu mwingine, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, yule ambaye anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye yukshifu anhu kurbatan, ni yule ambaye anaweza kuondoa madhila, kuondoa dhiki ya Muislamu mwenzie. Ikiwa umeona Muislamu mwenzie ana dhiki kisha ukaweza kuitoa ile dhiki yake, basi Mtume anasema mtu huyu atakuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu atakuwa anapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ni kitu kingine chochote. Niwapeni katika moja ya kisa kimoja maarufu sana kiliwahi kumtokea al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Katika moja ya masiku alitoka katika nchi ya Iraq akawa anaelekea maeneo ya Damashq. Akapita mahala usiku umeingia, na al-Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa hana mahala pa kulala. Akapita mahala akakuta msikiti. Imam Hanbal akaingia katika ule msikiti akasali swala ya Isha, na baada ya kusali swala ya Isha Imam Hanbali akajipumzisha, maanake alikuwa akitembea kwa mguu kuelekea Damashq. Baada ya kujipumzisha akatokea mtu mmoja alikuwa ni mhudumu katika ule msikiti. Yule bwana akaja akamwamsha Imam Ahmad akamwambia, amka, mamnuu an tanama fil masjid, hairuhusiwi hapa kulala msikitini bwana, amka. Imam Ahmad akamwambia, mimi ni mgeni, nimekatikiwa na kuna mahala na kwenda, nimeona nijipumzishe hapa, ana dhaifullah wa hadha baitullah, mimi ni mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala na hii ni nyumba ya Allah, niache nilale hapa, nikiamka asubuhi nitaondoka zangu. Yule mhudumu wa msikiti akamwambia, ukhruju sari'an, toka haraka sana bwana, hapa hairuhusiwi. Imam Ahmad akawa anafukuzwa msikitini. Yule mhudumu alikuwa hamjui kama yule ni Imam Ahmad ibn Hanbal. Alipotoka nje Imam Ahmad akakutana na mtu mmoja alikuwa ni mwema sana, alikuwa ni khabbaz, alikuwa ni mtu ambaye anajishughulisha na utengenezaji wa mikate. Akamkuta Imam Ahmad anatolewa nje kwa nguvu, kwa maneno ya kashfa msikitini. Yule bwana akamchukua akampeleka nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake akamkirimu, akampa chakula. Imam Ahmad akala, akamwandalia chumba kizuri cha kwenda kulala yule mtu. Baada ya kuingia kulala, Imam Ahmad akawa anastaajabu, huyu ni mtu wa aina gani? Lakini wakati yuko macho usiku akitafakari hayo, akawa anamsikia yule bwana akifanya istighfar. Alikuwa akimsikia yule bwana wakati anachoma mikate akimsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ahmad akatoka chumbani kwake akaenda kwa yule bwana, akaenda kumuuliza, kuna siri gani ya wewe kufanya istighfar? Kuna siri gani ya wewe kuleta tasbihat? Kuna siri gani ya wewe kumsaidia mtu ambaye hata umjui? Yule bwana akamwambia, katika moja ya faida niliyoipata mimi kumsaidia mtu ambaye simjui, sikuwahi kuomba jambo langu lolote kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Mwenyezi Mungu alinijibu dua yangu. Sikuwahi kuomba jambo lolote kumsaidia mtu Kwa kuwa nilikuwa na utaratibu hiyo ya kumsaidia mtu, sikuwahi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo lolote ila Allah alinijibu, isipokuwa jambo moja tu. Imam Ahmad akamwambia jambo gani? Akamwambia kila siku ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala anikutanishe na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu ambaye nimenufaika mimi kiilmu kupitia vitabu vyake, lakini sikuwahi kumuona hata siku moja. Sasa moja kati ya dua zangu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hajanijibu mpaka leo ni kumuona al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad akamwambia, ana Ahmad ibn Hanbal, mimi ndiyo Ahmad ibn Hanbal, na Allah subhanahu wa ta'ala amenileta mpaka nyumbani kwako, tena chumbani kwako, kwa sababu umedumu katika uradi wa kuweza kuwasaidia watu usiowajua. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye ana kanuni ya kumsaidia Muislamu mwenzie, sikwambii mtu yoyote, ukamsaidia Muislamu mwenzio, Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni sababu ya wewe kuweza kukutatulia shida zako na haja zako ulizokuwa nazo. Wallahu tabarak wa ta'ala yaqul, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo tunakumbushana man huwa habbun nas, ni nani anayependeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni nani anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tukijitafakari katika maisha yetu, kila mmoja ana wajibu wa kuweza kumsaidia ndugu yake Muislamu. Wenzetu waliopita walikuwa na manufaa kwa Waislamu wenzao, na sisi lazima kila mmoja ajitathmini kwamba ameleta manufaa gani kwa Muislamu mwenzie, ameleta manufaa gani katika Uislamu. Tazama wale masahaba waliotoka Maka kuelekea katika mji wa Madina, ambao walikuwa ni wageni katika mji wa Madina, walikuwa hawana ndugu katika mji wa Madina, walikuwa hawana mali katika mji wa Madina, walikuwa hawana biashara, hawana chochote katika ardhi ya Madina. Wametoka Makka wamehamia Madina, wakawakuta Waislamu wenzao, na wale Waislamu wenzao ndio wakaweza kuwasaidia wale wageni waliotoka Makka kuhamia pale. Na huu ndio Uislamu aliosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wale waliokuwa Madina hawakuwa na uwezo mkubwa, bali walichukua jukumu la kuweza kuwastiri ndugu zao Waislamu. Ndio maana ukisoma ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wale ambao waliohama, alladhina hajaru, wale ambao waliohama kutoka Maka kuhamia Madina, na wakawa wamelazimishwa wao katika nafsi zao kuwasaidia ndugu zao, hali ya kuwa wao wenyewe wana haja katika nafsi zao. Masahaba wa Madina walikuwa hawana uwezo mkubwa, lakini walijitolea wao kuwasaidia ndugu zao Waislamu waliotoka Maka, hali ya kuwa wenyewe uchumi wao haukuwa mzuri. Lakini nini kiliwasukuma? Kilichowasukuma ilikuwa ni yale mapenzi ya Kiislamu. Kwa hiyo lazima kila Muislamu alete manufaa kwa Muislamu mwenzie, na ikiwa mtu ataishi hivyo atakuwa na kheri kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa anapendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kulikoni mtu anayeswali sala tano, kulikoni mtu anayekwenda hija, kulikoni mtu anayefunga sana. Inawezekana kuna mtu anaswali sana lakini haongei na Muislamu mwenzie. Inawezekana mtu anakwenda hija sana, ana pesa nyingi, lakini hawezi kumsaidia Muislamu mwenzie. Huyu hawezi kuwa na manufaa katika umma. 5,000 dawa thamani yake ilikuwa ni 10,000. Yule kijana akawa anatoa yeye mfukoni kwake, anamuongezea yule mzee. Hali ikaenda hivyo, mzee kila akienda pale atoe 5,000, kila akienda pale. Na yule kijana haikuwa famasi yake, ameajiriwa tu, lakini alikuwa akitoa yeye pesa yake anamuongezea yule mzee. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala akaleta mtihani wake, yule kijana akapata ajali akafariki. Yule mzee siku hiyo anakwenda dukani, anamkuta muuzaji mwingine anatoa 5,000, anataka dawa fulani, anambia mzee, dawa 10,000 hapo bwana. Mimi nimedumu hapa muda mrefu kununua dawa, nilikuwa nanunua kwa 5,000. Kuna kijana alikuwa akiniuzia hapa, yuko wapi yule kijana? Akamwona yule kijana amepata ajali, amefariki hapa, siku hizi hayupo kwenye hili duka. Na kwa uhalisia hii dawa ilikuwa ni 10,000.
Kama ilikuwa akikuuzia 5,000, basi pengine yeye alikuwa akiongezea pesa yake kukuongezea wewe, lakini kiuhalisia dawa hii ni 10,000. Wallahi yule mzee akabubujikwa na machozi, lakini dua zake zikawa nzuri, zikawa njema kwa yule kijana, kwa namna wema aliyokuwa akimfanyia pasipo yule mzee mwenyewe kujua kama alikuwa akifanywa wema. Na hivi ndivyo Waislamu wakati mwingine wanatakiwa waishi. Yaani unamsaidia mtu indirect pasipo yeye mwenyewe kujua kama unamsaidia. Lakini kuna baadhi ya watu wakikusaidia hao, oh, media zitajua, watu watajua, mmemuona yule, yule bwana akawa manager kwa sababu yangu mimi. Mmemuona yule kasoma mimi yule, mmemuona yule utajiri yule mimi yule, mmemuona yule mke wake wanavaa mimi yule. La hasha wakalla, wema hauwi hivyo. Na wema wakati mwingine sio lazima ufanye kikubwa, hapana. Kuna mtu mmoja Mother Teresa anasema sio wote wanaweza kufanya vitu vikubwa, hapana. Unaweza kufanya kitu kidogo kwa upendo mkubwa. Kuna mtu anaweza akatoa kikubwa lakini kwa masimango, kwa ria, kujionyesha mbele za watu. Lakini kuna mtu anaweza akatoa kidogo lakini ikawa sio kwa ria na wala sio kwa masimango, kikawa na manufaa makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله وأقيم الصلاة.